It is a curse to use public funds for personal benefits, to misappropriate public funds and use them for other purposes. It is a curse because the cry of poor people who cannot access medicine, poor people who die because of things which would have been prevented if the amenities were available. That cry reaches out to God.
Na mtazamaji, baada ya miezi miwili kama naibu wa rais ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, Kithure Kindiki inaonekana ameanza kutofautiana na uongozi wa William Samoei Ruto. Wiki kadhaa ambazo zimepita, Kithure Kindiki amekuwa kimya na wala hajakuwa akizungumzia yale mambo ambayo yanazidi kutendeka hapa nchini Kenya tangu William Samoei Ruto aanze kubadilisha mawaziri wake na mpaka ikafikia kiwango wa Kenya wakaanza kutekwa nyara. Kithure Kindiki amekuwa kimya na wala hajakuwa akionekana karibu na William Samoei Ruto ukilinganisha na hapo awali. Baada tu ya Kithure Kindiki kuapishwa, alikuwa anaonekana kuzuru maeneo tofauti pamoja na William Samoei Ruto. Lakini habari ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba huenda kuna tofauti ambazo zinawasababisha hawa wawili wasionekane mahali pamoja. Na hata unaona katika huu msimu wa Krismasi pamoja na mwaka mpya, Kithure Kindiki amekuwa kimya kwa mitandao ya kijamii na hata hajakuwa akionekana akijitokeza mahali popote. Na kimya cha Kithure Kindiki kimeanza kuzua maswali na wananchi wanaona ya kwamba kuna tofauti ambazo huenda zimeanza kushuhudiwa kati ya William Samoei Ruto na naibu wake Mheshimiwa Kithure Kindiki. Baadhi ya mambo ambayo huenda yanachangia hizi tofauti kati ya Kithure Kindiki na William Samoei Ruto ni kwamba baada ya William Samoei Ruto kubadilisha lile baraza lake la mawaziri, hakuzingatia kutafuta mawaziri kutoka kule upande wa Mount Kenya East ambako ndio nyumbani kwake Kithure Kindiki, jambo ambalo viongozi kutoka kule Mount Kenya East walikuwa wanalikashfu wakisema ya kwamba William Samoei Ruto alipendelea kuongezea mawaziri kutoka kule kwenye upande wa Mount Kenya West. Kando na hilo, mtazamaji wangu, pia habari ambazo tunazipata ni kwamba Kithure Kindiki amekuwa akikataa kutolewa amri na viongozi ambao wako chini yake eti kwa sababu tu wako karibu na William Samoei Ruto ama wanatoka kwenye jamii moja na William Samoei Ruto. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji, kuna ujumbe ambao nataka nikusomee hapa na baadhi ya mambo ambayo huenda yanaendelea kuchengea hizi tofauti ambazo zinashuhudiwa sasa hivi kati ya William Samoei Ruto na naibu wake Mheshimiwa Kithure Kindiki. William Ruto is reportedly unhappy with Deputy President Kithure Kindiki, with tensions rising between them. It is said that before his interview with media stations, Kithure Kindiki had been instructed to expose Rigathi Gachagua, but Kindiki declined, saying that he could not badmouth Gachagua. Lately, Kindiki has not been accompanying Ruto to his functions and events, not on public radar as well. Kwa hivyo mtazamaji wangu, inaonekana wakati Kithure Kindiki alienda kufanya interview na media, kuna mambo fulani ambayo alikuwa ameambiwa ayazungumzie kinyume na aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, lakini ni jambo ambalo Kithure Kindiki yeye hakutaka kulizungumzia. Yeye alisema ya kwamba hawezi akazungumza vibaya kuhusiana na Rigathi Gachagua kwa sababu anamchukulia kama ndugu yake, na kama aling'atuliwa ndani ya mamlaka basi hayo yalipita, na sasa ni wakati wa serikali ya Kenya Kwanza kuzingatia yale mambo ambayo yanaendelea kumuumiza mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Kithure Kindiki alipuuza vile ambavyo alikuwa ameambiwa na wale wapangaji wa ile interview kutoka pale Statehouse, mambo ambayo angeyazungumzia kinyume na Rigathi Gachagua. Our agents have reported that President William Ruto has admitted to his inner circle that he made a mistake in pushing for impeachment of Rigathi Gachagua. He acknowledged that the decision was rushed, lacking proper consultation, and ignoring ground. Reports suggest that Ruto may be considering To handshake with Gachagua to ease tensions, but fears Gachagua might reject the offer given he is planning to create a formidable team for 2027. Kithure Kindiki has told Ruto that he won't take instructions from juniors, some of whom are uneducated or feel entitled due to their community ties with the president. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hivyo ndio mambo yalivyo sasa hivi pale Statehouse, na huenda pengine hata kabla ya mwaka wa 2027 William Samoei Ruto atakuwa amefanya mageuzi zaidi, kwa sababu William Samoei Ruto tunamjua ni kiongozi ambaye hawezi kufurahia kuendelea kufanya kazi na kiongozi ambaye hawaelewani. Yale ambayo yalimtendekea Rigathi Gachagua huenda pia yakamfanyikia huyu Kithure Kindiki. Kumbuka kipindi cha utawala wa Rigathi Gachagua pamoja na William Samoei Ruto, hivi tu ndio mambo yalianza kushuhudiwa. Rigathi Gachagua hakuwa anaonekana karibu na William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua hakuwa anajitokeza mara kwa mara na hata hakuwa anahudhuria events za kitaifa. Kwa mfano mtazamaji wangu, hapo jana kulikuwa na ile sherehe ya kuvuka mwaka mpya ambayo ilifanyika kule Kisii County. Ni sherehe ambayo ilikuwa ni kubwa, na kwa hivyo ni sherehe ambayo tulitarajia Kithure Kindiki angehudhuria pamoja na William Samoei Ruto, lakini haijaweza kufanyika hivyo. Pia kuna viongozi ambao wamekuwa wakizuru nchi ya Kenya hivi karibuni na hatujaweza kumuona Kithure Kindiki akiwakaribisha wale wageni ama Kithure Kindiki akifanya mazungumzo yote na wageni ambao wamekuwa wakikuja hapa nchini Kenya, jambo ambalo limeanza kuzua maswali, kwani ni nini ambacho kinaendelea kati ya William Samoei Ruto na naibu wake Kithure Kindiki? Mtazamaji, kumbuka kuteuliwa na kuapishwa kwa Kithure Kindiki kama naibu wa rais pia kulikuwa kulete manufaa kwa serikali ya Kenya Kwanza. Manufaa kubwa ni kuhakikisha kwamba Kithure Kindiki anaendelea kumpigia debe William Samoei Ruto pale Mlima Kenya, anaendelea kuuza sera za William Samoei Ruto pale Mlima Kenya, lakini ni jambo ambalo halijakuwa rahisi. Kama tu vile ambavyo nimekusomea hapa mtazamaji wangu, ni kama William Samoei Ruto anajutia ni kwa nini alimfanyia impeachment Rigathi Gachagua na kumng'atua ndani ya serikali. Umaarufu ambao uko na Rigathi Gachagua sasa hivi mtazamaji wangu pale Mlima Kenya hauwezi ukaulinganisha na Kithure Kindiki. Kithure Kindiki amejaribu akaona kweli ground ni kubaya. Sio mara moja ama mara mbili amekuwa akifukuzwa, anakuwa heckled, na hata ndio manake unaona alisitisha hizi ziara zake za mara kwa mara kwenda kule Mlima Kenya, huku nazo tofauti zingine zikiendelea kushuhudiwa kati yake na William Samoei Ruto. Kwa hivyo mtazamaji, hivyo ndio mambo yalivyo kwa sasa. Hatujui ni kimya ambacho kitazaa nini hiki kimya cha Kithure Kindiki. Kumbuka wakati mambo kama haya yalianza kushuhudiwa kati ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto, hatimaye tuliona huyu Rigathi Gachagua alikuja kufanyiwa impeachment na kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini nakuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Je, unaona ni nini ambacho huenda kinamsababisha Kithure Kindiki kukua kimya, kutojitokeza mahali, hata kwenye mitandao ya kijamii haonekani, na pia hajakuwa akihudhuria sherehe za kitaifa ama events za kitaifa ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya? Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.